Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalilijua ile zamu mwivi atakayokuja, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Watch therefore, for ye know not what hour your Lord doth come. But know this, that if the good man of the house had known in what watch the thief would come, he would have watched and would not have suffered his house to be broken up. Therefore be ye also ready, for in such an hour as ye think not the Son of Man cometh. Who then is a faithful and wise servant, whom his Lord hath made ruler over his household, to give them meat in due season? Blessed is that servant whom his Lord, when he cometh, shall find so doing.
Usikate tamaa kwa sababu ndugu wamefanikiwa, wana amani mijini mwao, wana mafanikio, wanakuokoka ambako wewe hujakufikia.
Don't despair because a brother has prospered. They have peace in their homes. They have prosperity with them. They are saved in a manner you are not saved.
Sasa kwa vile wewe una fedhea hujafika huko, unaacha kukesha,
Now, because you are low in life, you forsake being vigilant.
unasema ni heri wao
You say they are better off.
wamefika kwa mema walionayo, maana walikesha wakati wana hali kama yako, wakati wana upungufu kama wako, wakati wana vichache kama vyako, wakati hawajafanikiwa kama wewe vile hujafanikiwa, walikesha kwa uchache wao kutii Mungu, walikesha wakati wana kichache kama chako, walikesha kujua kuna zaka, kuna mkutano unakuja.
They've attained the good things they have because they were vigilant in the state you are. At a time of deficiency, at a time they had little like, at a time they had failed, they were vigilant with the little they had, obeying God. They were vigilant. At a time they had little like you do, they were vigilant knowing there's tithe and crusade.
Hawana uwezo wa kutoa gunia la sukari, lakini wana uwezo wa kutoa chumvi, wakakesha.
They could not give bags of sugar, but they gave salt.
Ndio maana wamefikia kufanikiwa walikonako.
That's why today they prosper like they are today.
Wewe nawe hujafika huko kwa kufanikiwa walikofanikiwa, kwa uchache wako, kwa kutofahamu kwako mengi, yale machache umeyafahamu yaliyo mapenzi ya Mungu, kesha ukiyatea kwa matendo, utafika kule walikofika, utafika kule walikofika.
You too, you've not attained that level. The level they are in prosperity. With the little you have, in you not knowing much, the little you've known, be vigilant putting into action. You shall attain the level they are. You shall attain the level they are.
Ninyi hamkeshi.
You are not vigilant.
Haleluya!
Hallelujah.